Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Bwana, siku nyingine tena ambayo Mungu amenipa nafasi ya kuwepo hapa Dodoma na kukutana na mtumishi wa Mungu Pastor Fred.
Yeah.
Pastor Fred, mambo vipi?
Mungu ni mwema.
Habari ya huduma?
Mungu ni mwema. Karibu sana Dodoma. Karibu kwenye mji wa Mungu.
Asante. Mji wa Mungu. Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema, tuko salama.
Huduma inasogea?
Huduma inasogea, Mungu anatusaidia sana. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo Mungu amekujalia, amekupa nafasi ya kufanya Grace, kwa sababu inakuwa na muda wake, ni kuandika vitabu.
Sawa. Sawa.
Na unaandika vitabu kwa wakati ambao Mungu amekuelekeza ufanye.
Yeah.
Sio kwa sababu una cha kuandika unacho, saa zote unacho.
Sawa.
Lakini kuna wakati ambao Mungu anakuelekeza vitu vya kufanya.
Sawa.
Naona umekuja na kitabu kingine.
Yeah.
Hiki kitabu chako cha ngapi?
Hichi kitakuwa ni kitabu cha 6 sasa.
Okay.
Yeah, kitakuwa ni kitabu cha 6.
Okay.
Yeah.
Unaweza kutupitisha kimoja baada ya kwenda mpaka cha 6 cha kwanza?
Yeah. Cha kwanza Kusudi la Majira part 1. Cha pili Badili Chanzo cha Taarifa. Cha tatu Kusudi la Majira part 2. Cha nne Majira ya Uamsho na Kizazi Kipya. Cha tano Kutembea katika Roho kwenye version ya Kiingereza na Kiswahili.
Kiswahili.
Cha sita Kukielewa na Kukiweza Kizazi Z na Kizazi Alpha.
Asante.
Yeah.
Hii ilitokea wapi ya kukielewa na kukiweza kizazi Z na kizazi Alpha?
Actually huu ni ujumbe wa majira ambao Mungu alikuwa amenipa kutokea na haya mambo yanayoendelea sasa hivi. Nafikiri utakuwa umesikia neno maarufu sana linatembea sasa hivi. Watu wanasema watoto wa 2000.
Watoto 2000.
Kama umesikia hilo neno.
Watoto 2000 bwana.
Watoto wa 2000. Lakini pia recently tumeona kwenye taifa la Kenya kumekuwa kuna vitu vilivyoendelea, alafu kukawa kuna neno lina pop in Gen Z, Gen Z, Gen Z. Sasa watu wengi hilo neno wamelisikia Gen Z, Gen Z, Gen Z, lakini hawaelewi kitu gani. Lakini kimsingi unaposikia wenzetu wanasema Gen Z, hiyo Generation Z, sisi kwa lugha nyepesi sana kibongo inayoeleweka ni watoto wa 2000.
Watoto 2000.
Yeah.
Ndio lugha nyepesi.
Ndio lugha nyepesi.
Moja kati ya vitu ambavyo taswira, tafsiri ya Generation Z ni kizazi kitukutu.
Sawa. Sawa.
Kizazi korofi.
Sawa.
Ndio maana tunasema, huyo watoto 2000 bwana, kwa sababu kwetu sisi kizazi cha 2000 ni kizazi kisichoeleweka.
Sawa.
Ni kizazi ambacho ni hasi.
Sawa.
Kwa hiyo ukishasikia bwana kitu chochote kishahusianishwa na mtoto 2000 au Generation Z, tunaamini kitu ambacho yani hakuna kitu chema kinachowatoka kwao.
kinachotoka Kwao. Sawa.
Pengine kwa sababu tumeshindwa kukielewa au kwa sababu hatujachukua nafasi ya kutaka kukielewa.
Sawa.
Au kwa vile sisi tunalazimisha kizazi chetu kiwe kizazi chao.
Sawa.
Hii ilitokea kwa sababu ya kutaka kutoa uelewa, watu kuelewa, au nini Mungu alikuwa amekuongoza?
Na hiyo ndio sababu kubwa hasa ambayo nimeandika. Nimekaa kwenye utumishi na kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa kuchunga rika hiyo. Watu wengi, nimewafikia watu wengi, nimewafikia watu wa millennia, nimewafikia watu wa Generation X, maana kuna vizazi vingi, lakini mostly nimekaa na watu wa Generation Z. Na msukumo mkubwa umekuja kutokana na lawama nyingi ambazo nimezipata, wakati mwingine kutoka kwa wazazi, lakini wakati mwingine kwenye mashauri kutokea kwa wao wenyewe, ambazo hizo lawama zinaonyesha vitu vingi sana hasi ambavyo vinafanyika na hawa watu wanaitwa Generation Z ama hawa watu watoto wa 2000. Kwa hiyo nilipokuja kuwasikiliza wao kama mchungaji kwao, lakini pia kuwasikiliza wazazi kama mchungaji kwao, nikaja kugundua kuna ombwe kubwa kati ya hivi vizazi viwili. Kwa sababu tunapoongea kwa habari ya Generation Z, tunapoongea kwa habari ya hivi vizazi, ni vizuri tukaelewa ya kwamba hawa watu wa Generation Z mara nyingi sana wazazi wao ni watu wa millennia ama watu wa Generation X.
X.
Sasa kumbuka hivi vizazi vimetokea mbali, kuna baby boomer, kuna greatest generation na pengine msikilizaji anaweza kuwa anajiuliza sasa maana ya majina ni kitu gani? Kwanza, tathmini ya haya majina imefanywa kwa muda mrefu na mataifa ya magharibi. Kwa mfano utaona Vinaanza vizazi toka mwaka 1800 huko vinaanza kuonekana vizazi kadhaa ambavyo sasa tunaweza tusivipitie vyote kwa sababu hatuna muda, lakini tukianza kuangalia utakuja kugundua kuna watu wanaitwa baby boomer, kizazi cha watu wanaitwa baby boomer ambao wao wameanza mwaka 1964, 46 mpaka 64. Kwa hiyo utakuja kugundua hawa wanaitwa baby boomer, ambacho hichi ni kizazi kilitokea baada ya vita kuu ya dunia kuja kutokea, vya pili vya dunia.
Baby boomers. Vita vya pili vya dunia.
Unaona hichi kizazi ndio kinakuja kutokea hapa, ambao hawa sasa wana tabia zao na wana namna yao, wana mienendo yao.
Wana mienendo yao.
Lakini sasa kuna kitu cha msingi sana ukikifuatilia, nitakisema labda baadaye, lakini ukifuata baada ya hapo utakuja kugundua kuna Generation X ambao wao wameanza mwaka 65 walipoishia wale baby boomer. Wameanza mwaka 1965 mpaka mwaka 1980. Hawa nao wana tabia zao. Alafu kutokea mwaka 1980 sasa wanakuja kutokea hawa wanaoitwa milenia, ambao hawa milenia wanaenda kuanzia 1980 mpaka 96. Alafu kutokea 97 mpaka 2012 ndio wanakuja sasa hawa wanaoitwa Generation X.
Nation Z.
Kwa hiyo utakuja kugundua hawa Generation Z, I mean, wazazi wao wengi ni Generation X na baadhi ya watu wa milenia.
Z.
Sasa ukija kuangalia kutokea kule kwenye baby boomer, na nimeandika kwenye sehemu kadhaa kwenye kitabu hichi, ukiangalia wale Generation X, baby boomer, utakuja kugundua wao walikuwa wana tabia zao. Na kitu cha msingi na cha kipekee sana utakuja kugundua tabia za vizazi kwa watu wa mataifa ya magharibi, mataifa ya Ulaya na Afrika zilikuwa hazifanani kwenye hivyo vizazi vilivyopita. Kwa mfano watu wa hiyo baby boomer, watu wa Generation X, kidogo mbadiliko ulianza kuja kutokea kwa watu wa milenia, kwa sababu haya majina yamepewa kulingana na matukio yaliyokuwa yanatokea wakati huo.
Baby boomers. X. Millennial.
Kwa unaona hawa baby boomer ni kwa sababu ya vita kuu ya pili ya dunia. Hawa Generation X utakuja kugundua pia vizazi zamani vilikuwa vinapewa majina kwa alphabet, vilikuwa vinashuka namna hiyo. Kwa hiyo utakuja kugundua kwa mfano kwetu sisi watu tunaowaita wale kuanzia mwaka 40 mpaka mwaka 60 na kitu, utakuja kugundua kwenye mazingira ya kwetu ya Kitanzania na Kiafrika ni watu ambao waliishi kwenye utumwa. Kwa hiyo slavery mentality ndio ilikuwa iko kwao. Kwa hiyo hata namna yao ya kufanya vitu, ukienda kwenye kizazi kilichofuata kile cha Generation X, utakuja kugundua ni kizazi kilichozaliwa kati ya watu waliokuwa wanataka kujikomboa na utumwa kwetu huko Afrika sasa, na especially pengine Tanzania. Kwa utagundua kilikuwa ni kizazi cha harakati, kilikuwa ni kizazi fulani cha watu fulani ambao yani bora nife yani, lakini mi nataka kitu fulani kitokee.
Kitokee.
Sasa hiyo ni kwa nchi za Afrika. Kwa nchi za Ulaya ilikuwa ni kitu kingine tofauti. Lakini sasa inapofika kuanzia kwenye generation kwenye watu wa milenia, ndio wakati ambapo teknolojia inaanza kukua sana. Tunaona kwenye watu wa milenia, nimeandika kwenye kitabu changu huku, ndio tunaanza kuona sasa matumizi ya kompyuta yanaanza kutambulika hapo, hizi games ndo zinaanza kutokea, televisions zinaanza kutokea. Na wewe ni shahidi kwa sababu wewe sijajua unaangukia kwenye kizazi kipi.
Sisi ni generation X, kabla ya Y.
X Yeah, okay.
Alafu Z.
Alafu Z.
Sisi X.
Yeah, okay. Sasa unaona kwenye Generation X mwishoni, maana yake watu wa Generation X na milenia kuna lugha wanaongea inayofanana kidogo, watu wa milenia mwanzoni na Generation X. Utagundua kipindi hicho ndo television zilianza kuingia, na kipindi hicho television unakuta mtaani iko moja, Mnaenda kushare mtaa mzima, unakuta labda kuna mtu anafanya kazi kwenye shirika la simu ndio ana TV mtu mmoja.
Mnaenda kushare.
Kwa utakuja kugundua dunia ilikuwa haina mwingiliano mkubwa, lakini napofika kwenye Generation Z na utagundua sasa, labda kabla sijafika kwenye Generation Z, kwenye milenia tulisema ya kwamba dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo ndio ilikuwa lugha iliyotokea sasa Kwenye milenia ya kwamba dunia imekuwa kijiji.
Kwenye milenia.
Kwa sababu gani? Ndio intaneti zilianza kuingia wakati huo, na kipindi hicho kuna internet cafe, ukienda unaenda unakaa unalipia saa moja, ikifika ile saa moja unatuma email.
Unatuma email.
Ehe. Kwa hiyo tukaanza kuisema dunia imekuwa kijiji, lakini kumbuka tunapofika kwenye Generation Z, dunia inatoka kwenye kijiji inahamia mkononi. Kwa hiyo dunia sio kijiji kimoja tena, dunia iko kwenye mkono. Kwa hiyo mambo ambayo watu walikuwa wanayapata kwa shida kwenye generation zilizopita, kwenye Generation X yanakuja kupatikana kwenye Generation Z, yanakuja kupatikana kwa wepesi, kwa sababu kumbuka, tunaposema Generation Z maana yake tunaongelea watu ambao wamezaliwa kati ya mwaka 1997 mpaka 2012, ambao kimsingi hawa watu ukiwaangalia utakuja kugundua ni aina ya watu ambao wamezaliwa wakati wa Facebook, Wa Instagram, wamezaliwa wakati wa YouTube, wamezaliwa wakati wa mtandao X ambao ndio ilikuwa inaitwa Twitter zamani, ambao ukiangalia Facebook, Instagram, sijui hii mitandao yote imeanza kuanzia mwaka 2000 kuja huko.
Twitter
So ni kitu gani inachomaanisha? Kwa nini kizazi kinaonekana ni kitata? Kimsingi hichi kizazi sio kitata kama watu wanavyofikiri, lakini kimekumbwa na mabadiliko makubwa ya kiteknolojia ambayo yameifanya dunia yote inaongea lugha moja. Kwa mfano, why Generation Z wako so special? Ni kwa sababu ya kitu kimoja ambacho ukikiangalia kitakusaidia ukikielewa. Watu wa Generation X, watu wa millennia, watu wa baby boomer, greatest generation, vizazi vilivyopita, Ulaya walikuwa wana mambo yao na Afrika tuna mambo yetu, Asia wana mambo yao, Uarabuni wana mambo yao.
Afrika na mambo yao,
Lakini ilipofika kwenye Generation Z, kwa sababu ya muunganiko wa mitandao ya kijamii, utakuja kugundua tabia za watoto wa Ulaya na tabia za watoto wa Afrika na tabia za watoto wa Kiarabu ni kama zinafanana wenye umri huo. Kwa nini? Wamekuwa connected kwenye dunia moja inaitwa Facebook. Watu ninyi wa Generation X na watu wa millennia watakumbuka watu wa PO Box au watu walikuwa wanasubiri taarifa ya habari, wanasubiri ITV ama TV yoyote iliyokuwepo wakati huo, saa 2 kamili lazima uende ukaangalia habari imesema kitu gani, upate habari za dunia na mpaka uziwahi habari za kimataifa.
PO Box, PO Box, upate habari za dunia.
Ukizikosa habari za kimataifa, maanake kuna kitu kimetokea. Lakini sasa hivi hawa watu wa Generation Z wao hawasubiri taarifa ya habari. Matter of fact, wakati habari inatokea wao wako live, wanaiangalia hiyo habari ikiwa inatokea. Inatokea wapi? Ulaya. Kwa hiyo wanaona watu wa Ulaya wanataka haki zao. Kwa hiyo watu Uarabuni wanashtuka, mbona kile wanachokililia na sisi ndo tunachokitaka, na huku wanakuwa nakitaka hicho. Kwa unaona hichi kizazi kinakuwa kina utofauti na upekee mkubwa kwa sababu ya mwingiliano mkubwa wa dunia kutoka kuwa kijiji na dunia kuja kujaa kwenye mkono.
Moja kati ya changamoto ambazo zipo ni kanisa linavyotazama kizazi cha Generation Z, na kuna makanisa mengi ya Pentecost tuseme harakati zake zimetokea katika baby boomers time, na tunaamini katika wokovu wa baby boomers ndo Christianity.
Yeah. Sawa. Yeah. Sawa. Sawa. Sawa.
Ukikuta mtoto huku wa millennial huku unaona kajilegeza sana. Tunaamini katika vitu vingi sana, lakini kuna vitu ambavyo vinabadilika, teachings, access ya sermons, namna wanavyo conduct ibada zao nini ni tofauti.
Yeah.
Unadhani kanisa itakuwa kujifunza nini namna ya kudondoka, au lazima una grace? Maana inawezekana kama unayo grace, hilo kanisa utakuwa hauna hicho kizazi, kwa sababu namna kukielewa, kama una program ya kutenga, utatenga kila anayejilegeza.
Yeah.
Kumbe kuna namna ya kuelewa na namna ya kudili nao. Kanisa fanyaje?
Kwanza, na ndio maana nimeandika hichi kitabu kinaitwa Kukiweza na Kukielewa. Kwanza kukielewa, kwa sababu kuna msemo fulani maarufu umekuwa unasema sana. Wewe utakuwa unasikia wazazi na wazee wanasema vijana na sisi tulikuwa kama ninyi. Mimi hicho kitu nimekikataa. Kimsingi hii Generation Z, hakuna kizazi kimewahi kuwa kama Generation Z. Kwa sababu kuna wakati, kwa mfano, ndio generation ambayo inasumbuliwa na vitu vigumu sana, kwa mfano vitu kama pornography, vitu kama masturbation. Ni generation ambayo inasumbuliwa sana. Sasa kuna watu wanasema unajua mmejilegeza, lakini ukweli ni kwamba wewe utakuwa mkweli. Zamani kwenye vizazi vya zamani vilivyopita, watu walikuwa wakitaka kuaccess picha za namna hiyo. Unakuta mkanda unaotembea mtaani uko mmoja, Unahama unaenda nyumbani.
Mmoja unahama tu.
Na sasa hapo maana yake wanaopata ni wale mabro wakubwa wenye access na TV.
Kubwa,
Lakini sasa hivi kwenye dunia hii na lazima liwe jambo la siri.
na lazima liwe jambo la siri, la siri sana.
Lakini sasa hivi kumbuka, hawa watu wamezaliwa smartphone sio anasa. Wamezaliwa smartphone ni sehemu ya maisha ya kila siku.
Basic needs
Ukimnyima wewe, atakapoenda shule kwenye dawati atakalokaa atakutana na mwamba anayo.
atakutana
Ambao sasa hivi wewe ni shahidi, mimi ni pastor, mimi ni mchungaji. Kuna saa naweka mahubiri kwenye page yangu, alafu unakuta ile clip ikitrend katika watu 100 walio comment, ukija kukutana na watu watatu katika watu 100, kuna mtu anakuambia tunajiuza, tuko mahali fulani. Kwa hiyo pale it's just the matter ya wewe kufanyaje, kuclick na kuangalia kile ambacho yule mtu amekiweka. Kwa hiyo unaona sasa hivi, wakati watu zamani walikuwa wanaitafuta dhambi, sasa hivi dhambi inawatafuta watu.
Dhambi inatafuta.
Yaani huna haja ya zamani ulikuwa unaandika barua ipande treni, ikifika treni mpaka inafika kwa mlengwa ni miezi 3, akujibu ni miezi 3 mingine. Lakini sasa hivi hao watu wa Generation Z hawaandiki barua. Hata kama kuna simu unaweza ukatuma message, ukishindwa kutuma message wamekuwekea vi-emoji, unatuma tu kidude kimefumba macho namna hii, kinaenda.
Umemaliza.
Au unatuma mtu anaamka asubuhi anakuta love limetokea namna hii, Linapumua namna hii.
Linapumua hivi. Upendo unampumulia.
Na yeye kuonyesha kama amerespond anatuma mawili mawili, unajua tayari.
Kimeleweka.
Kesho unakuta mtu ametuma kingine kimefanya namna hii. Kesho yule anatuma viwili, anajua hii tayari. Kesho kutwa yake, "Good morning baby."
Kesho kutwa ni mbali sana, pastor.
Au inatoka saa 4 mpaka inafika saa 9, mchakato ushaisha, Kila kitu.
Ushaisha.
Sasa ni lazima tukijua hichi kizazi kwa hizo changamoto zilizopo, ni lazima ifike mahali tujue tunakifikiaje Na tunakielewa ya kwamba changamoto ambazo zinawakabili probably na watu wa baby boomer ama wa kizazi X, mimi wanasema wangezaliwa kwenye kizazi Z wangefanya mambo yale yale ambayo kizazi Z wanayafanya.
Kiaje. Ndio wanafanya.
Kwa hiyo sio kuwalaumu, lakini kukielewa hichi kizazi, kwa nini kimekuwa hivi, kwa nini kimekuwa na access ya hayo mambo. Utakuja kugundua ni kwa sababu ya mabadiliko. Kwa hiyo pia sisi kama wachungaji, sisi kama viongozi, sisi kama wazazi, kwa sababu hili sio tatizo la kanisa, hili ni tatizo la taifa zima, ni tatizo la dunia nzima, kwa sababu kila kizazi kilizaliwa kwenye kipaumbele chake.
dunia
Watu waliozaliwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia walikuwa ni watu ambao yani ni kama wametoka kuwa wounded. Kwa hiyo wana ile passion ya kutaka kutafuta kitu kipya, kutafuta dunia mpya. Unaona hawa watu wa kompyuta wameanza, games ndo zimeanza kutokea, CD wakati huo ndo zimeanza kutokea. Kwa hiyo kizazi fulani cha kutembea na Walkman, unavaa. Kuna mtu hapa elewa Walkman ni kitu gani?
Elewa Walkman ni-
Unavaa hicho. Sasa hao watu wa Generation Z ni kizazi ambacho kimekuja wakati ambapo dunia kila mtu anatafuta uhuru wa kujieleza. Dunia ambapo watu wa kizazi X waliaminishwa elimu ni ufunguo wa maisha. Ikaenda hivyo, lakini sasa hivi watu wa kizazi Z ukiwaambia elimu ni ufunguo wa maisha, unatakiwa kutumia nguvu kubwa sana kuwa
Maana ukiambia ufungue maisha wanauliza mlango uko wapi?
Mlango uko wapi? Badala pia wakimaliza mlango uko wapi watakuuliza mlango upi? Maana kuna wakati tunawapa watu ufunguo za kitasa, wakifika mtaani wanakutana na mlango wa kufuli.
Kabisa.
Ngoma inakuwa iko hapo, kwa sababu hawa watu wamekuja kuzaliwa kwenye kizazi cha watu wanaitwa content creators. Wamekuja kuzaliwa kwenye kizazi cha watu wanafanya Cha trendings, wanaitwa watu wanafanya forex hawa.
Trendings.
Yaani mtu anakaa na laptop yake ndani tokea asubuhi mpaka jioni, ikifika saa 9 hivi tayari kashagonga milioni 3, milioni 4.
Wewe unasema mbona hujaenda kazini leo?
Alafu unamwambia mtu mbona hujaenda kazini, alafu unamkomalia mtu ya kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Lazima tufike mahali tujue kuna mabadiliko makubwa mno yaliyotokea, ambayo haya mabadiliko yanatakiwa yaanze kubadilisha mifumo yetu ya kukitazama hichi kizazi na namna yetu ya kuanza kuishi na hichi kizazi.
Moja kati ya changamoto ambayo naiona hapa ni namna ya kukiweza kizazi hichi, kwa sababu kubwa moja hapo, kanisa linaweza kupoteza test kwa kushindwa kukiweza, kwa sababu bado tuna run.
Sawa. Kukiweza, sawa.
Unasikia unajua kuja nyumba ya Bwana bila Biblia, uwepo kwenye kufungua kurasa, lazima ulambe ufungue.
Sawa.
Hichi kizazi mtu anakuja church yuko yeye kama alivyo na simu yake, anaandika notes, alafu kwa Biblia ikiweza na anarekodi na mahubiri.
Na kwenye huko ana Biblia nne, tano, zina tafsiri tofauti tofauti.
zina tafasiri tofauti Kwa hiyo unakuta sio kizazi ambacho wewe ukizubaa unalazimisha watu waje na makaratasi.
Yeah.
Watu wamezaliwa kwenye digital era. Unadhani ipo haja ya kanisa sasa kwa namna kubwa sana watumishi na watu wake kukiweza, kwa sababu otherwise church will become a place which is boring.
Na ngoja nikwambie Sam, kuna kitu wewe utakuwa umekisha kinotice. Watu wengi wa kizazi Z wanasali makanisa mawili mawili. Wana kanisa lao na mchungaji wao, alafu wana kanisa lile la home. Kwamba hapa si ndo nime labda hapa ndo nime sijui nimezaliwa hapa, nimekulia Sunday school hapa, kwa hiyo La kuondolea lawama, na baba amezaliwa hapa na kila kitu kiko hapa, kwa hiyo fresh nitakaa hapa, lakini yeye ndani anajua mi kuna mchungaji wangu, na huyo mwamba hajawahi hata kumuona, yupo kwenye YouTube, yuko wapi huko.
Kanisa la kuondolea lawama. Hayupo.
Na ndio maana tofauti na zamani, zamani ulikuwa ukisimama kwenye madhabahu ukisema Yesu amesema, watu wote wanaamini amesema. Sasa hivi ukisema Yesu amesema, watu wanaenda wana Google. Kwanza asubuhi wameshamsikiliza nanilia TD Jakes, wameshamsikiliza Stephen Patrick, wameshamsikiliza sijui Apostle Joshua, wameshamsikiliza Pastor Freddy, alafu baadaye wanakuja bahati mbaya au bahati nzuri, unajua kuongea andiko lile lile, kumbe mwamba kashakula nondo huko, anasubiri huyu anaelezea kama ile ama hii ya kwake ni nyingine. Kwa hiyo unaona pia
Kwa zamani kulikuwa possibility ukaonekana huko nondo, kusisi ukaonekana huko shallow.
Kabisa kabisa. Si kama zamani nilikuwa nasikia story, kuna kiongozi mmoja wa nchi fulani aliwahi kutokea anaangalia TV peke yake, alafu anakuja kusema nimeota kuna vita.
Anaangalia TV peke yake. Kuna vita anakuja. Kumbe mwamba kakaa kwenye TV.
Sasa hivi hakuna mtu unayemdanganya, kwa sababu sasa hivi uko madhabahuni unaweza kuwa unafundisha, unasema sijui dhana tatu za mtu sijui kwa nini, mtu anaandika dhana tatu, anakuja kugundua hii ya tatu mbona kama ulioisema ndio ya pili. Yaani umeona hicho kitu. Kwa hiyo ni kizazi ambacho lazima tukielewe na lazima tukubali kukubaliana nacho na tukifundishe kutokea kwenye wanachokijua kwenda kwenye sichokijua. Siku moja nikamsikia mhubiri fulani anasema kizazi hichi kimepotoka, watu wanaingia kanisani bila Biblia. Nikasema okay, hiyo ni sawa, angalau Biblia ni neno la Mungu. Lakini akaenda mbali akasema kuna watu ibada inaanza mpaka inaisha hawaimbi tenzi. Sasa kumbuka, tenzi sio maandiko. Tenzi za rohoni sio nini? Sio maandiko. Yaani tenzi za rohoni
Kuna watu sio walokole kabisa.
Yaani kuna mtu alitunga kabisa. Yaani kama ambavyo Gwamaka ameimba shangilia. Yaani tuseme sasa tunaamua huu wimbo wa shangilia tunauweka kwenye nini? Kwenye kitabu.
Tenzi.
Hichi kitabu kitaitwa kitabu cha nyimbo za Gen Z. Alafu ubeti wa kwanza sijui piga kelele kwa Bwana. Alafu sasa ifike baada ya vizazi vitatu mbele, tunawaambia watu wamtumie kitabu cha Gen Z kana kwamba kile ni neno la Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tukatenganisha vitu vya kimapokeo na neno la Mungu. Yaani kitu ambacho hakitakiwi kubadilika ni neno la Mungu peke yake. Mimi sipingi tenzi wanaoimba, hata mijana nimejikuta nimeimba hapa na tunaimba ni vizuri, lakini tusiwahukumu watu kwamba kanisa limepotoka kwa sababu watu hawaimbi tenzi.
Hivi tenzi.
Hapana.
Moja kati ya vitu vinawacha nyuma kanisa ni kwenda na speed ya kidigitali.
Sawa.
Umezungumza masuala kuja na Biblia, neno la Mungu, kuja na simu, lakini hata utoaji wa sadaka umebadilika. Zamani unasikia sasa sadaka tuje mbele, mtu unakuta mwamba amenyuti pale, kumbe kapiga zake kidigitali, kacheki namba pale juu, kakamua namba, katuma. Wewe unalazimisha watu waje kuweka vyombo. Wakati wote sasa chombo cha nini sasa? Wakati kwanza time yenyewe inaenda, afu kanisa zima watu 1000 tuzunguke kuja kanisa linabaki nyuma, yani linagonga nyuma ya biti. Unadhani ipo haja ya watu ambao Mungu amewaita, kwa mfano wewe katika kizazi Generation Z, watu wanaoenda Bible school?
Sawa. Sawa.
Mimi naona kuna generation gap.
Sawa.
Wa Bible school hajakutana Generation Z, lakini anachofundisha neno la Mungu kwenye church management, watu wengi watakuja kufeli kwa sababu neno unalo, lakini kukiweza mwanangu, Packaging yake inakuja inafeli.
Sawa. Sawa. Package. Yaani kwa sababu unajua Sam, watu wanachonunua mara zote hawanunui bidhaa.
Kweli.
Yaani kinachofanya maji ya kampuni A na kampuni B, ya maji ya kampuni B yawe bora, wakati mwingine sio kile kilichoko ndani, ni vile chupa ilivyowekwa.
Maji yote yana sifa tatu zinazofanana.
Zinazofanana,
Tasteless, colorless, hivyo formless.
Formless.
Sasa maji haya matamu watu watakushangaa.
Na yote ni H2O yote, lakini chupa ndio inayoamua.
Packaging.
So kitu kinachokosekana pia kwa wakati mwingine kwa wahubiri wa kizazi kufikia kizazi hichi ni package. Yaani ujumbe unao, lakini mifano unayoitolea ni ya mwaka 1900, sio 1900, 1900. Unanielewa? Mifano unayoitolea, lakini ujumbe unao. Sasa na moja nilikuwa nimeandika humu ndani pia namna ya kuweza kukiweza hichi kizazi Z ni uwezo mkubwa wa kuconnect, kwa sababu hawa ni watu ambao wako wounded emotionally. Wana makovu mengi sana ya kihisia, wana makovu mengi sana ya kiakili kwa sababu ya matarajio waliokuwa nayo wakati mwingine ambayo hayapo, lakini pia wana makovu mengi sana ya kimaumivu ya mioyo kwa sababu ya expectations walizowekewa, matarajio makubwa waliowekea ambayo mengine walishindwa kuyafikia, na lawama nyingi, kwa sababu kila ukienda vitoto vya 2000, kila ukienda vitoto vya 2000, kila ukienda. Kwa hiyo sasa vile vitu haviwaachi salama, kwa hiyo wana guilt. Kwa hiyo hata anapokuja kuongea na wewe, kitu cha kwanza anataka kujua wewe na wewe unanichukulia kama mimi mtoto wa 2000 ama unanielewa hali ninayoipitia.
Namna kukipata kitabu, Pastor.
Namna hichi kukipata hichi kitabu, nafikiri kutakuwa kuna namba za zitakapopita hapo ambazo Ukipiga hizo namba mahali popote ulipo Tanzania, kitabu hichi kitakufikia.
Ndio.
Na ninaamini Mungu atakusaidia. Na kitabu hichi sio tu kwa ajili ya watu wa kanisani. Hichi kitabu ni kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kizazi.
Kizazi.
Kwa sababu ikiwa hatutakielewa kizazi Z, hapa mbele kuna kizazi kigumu zaidi kinaitwa kizazi Alpha ambacho kinakuja.
Alpha.
Hichi kizazi kimekuja kutambulishwa na kitu kinaitwa AI technology,
Mnemba.
akili mnemba ama akili bandia, ambayo hichi kizazi tusipoangalia, wale wazazi wenye mtindo wa kulazimisha watoto soma kozi hii, kasomea ualimu, hichi kizazi sasa inawezekana ajira zikaja kupungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu maroboti yametengenezwa, vitu vimeinuka, mambo yametokea ambayo hayakuwa kawaida.
Bandia.
Kwa hiyo ukimwambia mtu soma injinia, kwa sababu ndio kitu chako, unagundua kizazi hichi kitakuja kubebwa zaidi na watu wenye ufahamu ule wa ndani zaidi na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu ambacho mashine haiwezi kufanya. Mashine inaweza ikaongea, lakini mashine haiwezi kuhubiri ikacommunicate na kati ya mtu na mtu. Mashine inaweza kufundisha, lakini mashine haiwezi ika meet emotion need ya mtu. Kwa hiyo utagundua sasa kwenye kizazi hichi cha alpha cha mbele zaidi kitakachoendelea kitakuwa ni aina ya kizazi ambacho mtu lazima ili afanikiwe lazima afanye kitu alichotoka nacho mbinguni, alichoitiwa kutoka mbinguni, sio kile alichosomea.
Alichosomea.
Kwa sababu ulichoitiwa kutoka mbinguni kinakupa ubora wa kukifanya na kinakupa passion ya kukifanya bila kujali mazingira yaliyokuzunguka. Kwa hiyo ndio kizazi ambacho so kama kizazi Z, Gen Z wametukimbiza, Gen Alpha watatufanya kitu gani? Mimi uzuri nina Gen Alpha wote pale nyumbani kwangu, na wewe utakuwa una Gen Alpha, unaelewa.
Una Gen Alpha pale.
Mimi mtoto wangu akiwa na miaka 2 anaweza akachukua hii simu akaingia anaingia YouTube, amejuaje sijui, na anabonyeza kabisa kwenye ile katuni ya Cocomelon yani ile yenyewe kabisa, akiwa na miaka mingapi? 2. Lakini watu wa Generation X na Baby Boomer mpaka leo wanafanya hivi smartphone mpaka leo, unaelewa? Na ndio maana wanasema mahali pekee Generation Z na Generation X wanakutanaga ni mtoto anapomfundisha mzazi kutumia smartphone. Pale ndo mzazi anatumia, anatulia kimya, anafundishwa, ya usiingie hapo, ingia huko, ameshusha mawani namna hii, anafanya namna hii. Lakini we need to bridge the gap. Lazima tuweke daraja ambalo litaunganisha hivi vizazi.
Mbali na Biblia, mbali na Mungu na mbali na uelewa, vipo vitabu kama hivi vya kuweza kukusaidia. Kimsingi kachumbari ni nyanya pamoja na vitunguu na ndimu, lakini hauvili separate. Yaani sema nachukua nyanya nakula, nachukua kitunguu nakula, ila vikichanganywa ndio vinaletaga ladha. Kwa hiyo ukichanganya katika namna kulea watoto itakusaidia namna ya kuenenda. Umesema watoto, mimi nimebadilisha password nyumbani kwangu kublock watoto wasiingie kwenye apps za kwenye TV. Walinishangaza. Siku tatu tuwashagundua mdondoko wa vidole katika remote. Na baada ya pale nashangaa nakwambia hapo ni 3 not 4, umekosea. Nikagundua kabisa
Wewe umesahau password yako, anakukumbusha yeye.
Wakati mimi nataka kupambana na Roho Mtakatifu anikumbusha, ambaye usimsumbue Roho. Lingi hapo ni 3 not 5. Mimi nimesahau. Kuona kuta sijamfundisha. Kwa hii TV ni password ya mbona leo kuna password kama kuangalia hivi.
Mimi maisha yangu yote toka nimeanza primary nilikuwa nawaambia watu siku moja kanisani wakacheka sana, mpaka nafika kwenye level ya masters. Nilikuwa najua pundamilia anaitwa zebra.
Ndio.
Siku moja mwanangu akaniambia sio zebra, anaitwa zebra.
Baadaye ukaelewa.
Najua kuna mtu anajifanya anaelewa lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua hicho kitu.
Nilitandika mwanangu kofi lakini baadaye nilimwomba msamaha. Nilijifanya namfundisha homework. Kwa hiyo wakati anaanza kusoma sound, akaja nyumbani na akasema anasoma A E I O A.
Wow.
Nikatandika kofi kwamba siwezi kulipia mwendawazimu shule. Rudia ni A E I O U. Sasa ni A E I O A. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema hii ni sound. Kwenye sound hii ni A. Unaposoma umbrella inaanzia na U, usome umbrella. Ile ni umbrella. Kama unabisha mpigie simu mwalimu. Mwalimu kaambia mwalimu hizi sound ndio mnasema mwalimu sasa A E I O U A. Nikamwambia dogo, mzazi kuna watu wanakosea. Ila leo nilikuwa nakutest una akili au una. Lakini ukweli kwa maana ya kwamba kama ulivyosema, wanaojifunza wao na wanaojifunza sisi Sisi I na mkia mfupi kule A for apple.
tofauti.
Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu anatusaidia. Mzazi mtu wa kawaida ambaye anategemea kujifunza si kwa sababu tu ya mzazi, lakini mtu ambaye anakaa na Generation Z anahitaji kujifunza. Wapo waajiri wanaokaa na Generation Z.
Sawa.
Unapata tabu sana na dada ya kazi.
Kwanza sifa yao wana ujasiri, anaweza akaacha kazi siku yoyote.
Yoyote.
Wakati vizazi vingine wanafikiria familia yangu itakulaje, au akikwambia, yani unaweza akaingia kazini asubuhi na ukamuudhi, saa 4 akaandika barua ya kuresign na akaondoka.
Na hiyo barua pia ushukuru.
Na hiyo barua ushukuru, anaweza akaondoka.
Huo muda
Wana ujasiri. Huku ndani nimeandika sifa zao. Sifa ya kwanza, wana ujasiri. Sifa ya pili, ni rahisi kuchukuliwa na trends. Yani wao trends ndo zinawachukua sana. Nimejaribu kuchambua sifa hasi na sifa chanya. Kwa hiyo pia usipokielewa, lakini sifa nyingine ya tatu, wanahoji kila kitu. Zamani si ulikuwa ukiambiwa simama, unasimama, kaa, unakaa, lakini hao ukiwaambia simama, lazima utangulize maelezo ya anasimama akafanya kitu gani.
Na sisi tunataka kusimamia hapa ili tusije tukapata maswali kwamba lazima tuendelee. Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana.
See you next time in Dodoma.
Amen. Thank you.
Karibu tena Dar es Salaam.
Asante, karibu sana Dodoma.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana.
Amen. Thank you. Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.